Baada ya mashabiki wa Yanga wakionekana kwamba wanakwazika na taarifa ambazo Simba wanazidi kuzusha kwamba Simba wana nafasi ya kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu, mashabiki wa Simba wamekuwa wakitamba na taarifa hii, lakini mashabiki wa Yanga na wao wamekuja juu wakidai kwamba na wao wana nafasi ya kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu, lakini kigezo kikubwa cha Simba pamoja na Yanga ni kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amezidi kuwaumiza mashabiki wa Yanga pamoja na ALIKAMWE ambaye amekuwa akikanusha vikali. Yeye ameshapanga kundi la Simba huko World Cup, na kundi la Simba yeye amelitabiri litakuwa na kina nani. Amempanga hapa Man U, Barcelona, Simba, Bayern Munich, na ameendelea kwa kuandika hivi: tunachukua pointi 6 kwa Man U, Barcelona, Bayern Munich, tutaangalia pumzi yao. World Cup imefikiwa. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, yeye akisema kwamba kwa upande wa kundi lao Man U watampiga nje ndani. Man U kwa hivi sasa ambaye anaonekana hayupo vizuri katika ligi ambayo anacheza, na Ahmed Ally msemaji wa Simba anasema anatamani wapangwe kundi moja na Man U katika kombe la dunia ngazi ya vilabu 2025. Taarifa hizi zimekuwa zikisambaa jana na mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga wamekuwa wakikanusha, wakisema katika chati hiyo ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba Simba wana nafasi na ni ya 7, lakini katika chati hiyo Yanga haimo. Hiyo taarifa ni ya uongo, kwani kigezo kikubwa ili Simba apate nafasi hii ni awe bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kama Al Ahly pamoja na Wydad Casablanca, wao wana nafasi ya moja kwa moja. Bado timu mbili ambazo zinatakiwa zifuzu. Wao wakiangalia kwa sasa hivi Simba mwenendo wake, hawaoni nafasi ya Simba kushiriki kombe la dunia ngazi ya vilabu. Kigezo kikubwa, ALIKAMWE anasema kwamba wawe mabingwa wote ndiyo kigezo cha Simba pamoja na Yanga kushiriki huku. Je, una mtazamo gani katika hili? Ahmed Ally msemaji wa Simba, yeye ametabiri kundi mapema.